Naam, namuona KD upande ule mwingine amejiandaa na za spoti. KD, mambo vipi uwanjani, mwasemaje?
Timu ya taifa ya soka Harambee Stars inaendelea na maandalizi yake kabla ya kuchuana na Iran kwenye mechi ya kirafiki. Tu baadhi ya taarifa ambazo tumeandalia mtazamaji hii leo.
Haya, uwanja ni wako.
Baada ya nyinyi kuwajibika, acha nipige shughuli. Karibu mtazamaji, kama kawaida wengi waniita Karanja David na mkipenda KD. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeimarisha mazoezi yake kabla ya kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Iran mjini Tehran tarehe 28 mwezi huu. Kwingineko, timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets itacheza mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Albania tarehe 11 mwezi Aprili mjini Tirana.
Firat alitaja kikosi chake cha muda juma lililopita, huku kikosi hicho kikijumuisha wachezaji wanaocheza humu nchini na katika ligi za mataifa ya kigeni, akiwemo nahodha Michael Olunga anayechezea timu ya Al Duhail. Wachezaji wa kulipwa tayari wamewasili kambini, akiwemo Alfred Scriven anayechezea nchini Norway na Daniel Anyembe anayechezea nchini Denmark. Harambee Stars itafanya mazoezi yake ya mwisho tarehe 25 mwezi Machi, huku akijiandaa kuchuana na Iran iliyomaliza ya tatu kwenye kundi B la michuano ya kombe la dunia nchini Qatar mwaka uliopita. Kwingineko, timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets itacheza mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Albania tarehe 11 mwezi Aprili mjini Tirana. Hii itakuwa mechi ya kwanza ya kimataifa ya Starlets katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja baada ya shirikisho la soka humo nchini FKF kupigwa marufuku na shirikisho la soka duniani FIFA. Sela Onyango, Darubini Michezo.